Mamlaka kwenu. Imekuja wa ulil amri minkum.
Hapa shehe ndio tunataka hapa kwenye mamlaka. Mamlaka yapi tunataka tufahamu?
Neno hili hapa linafafanua minkum, na watiini wenye amri minkum, kutokana na nyinyi. Kina nani wanaambiwa hivyo? Kwa hiyo wenye amri wanatakiwa wawe nani? Ndo wanatakiwa wale tuwafanyeje? Sio kila mtu.
Hapo Sheikh Shafi nimekuelewa na ufafanuzi mzuri. Endelea Sheikh. Nimekuelewa vizuri.
Eh?
Alhamdulillah nimekuelewa.
Wanaambiwa hawa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hao walioamini wanaambiwa kwanza wamtii nani? Mungu. Na wamtii nani? Na wale wenye mamlaka katika nyinyi kina nani? Sio
Sio hata kama mtu ambaye sio muumini basi ni waumini.
Katika sisi waumini. Umeelewa? Katika sisi watu wangeingia watu wote sasa.
ungesema
Kwa hiyo ina maana yeye apopeleka hii aya kwa aya hii, hata kama pale rais angekuwa sio Muislamu, yeye kwa aya hii ndo alitafsiri, na yeye tunatakiwa tufanyeje?
Akaenda kanisani, sisi tuende kanisani.
Tumtii, manake angesema hivyo, si ndio hivyo? Lakini aya inasema minkum, minkum, katika nyinyi, miongoni mwenu. Mwenu kina nani imesema? Amanu, walioamini. Tena fa intanazatum fi shay'in, hao hao waumini wanaambiwa nyinyi mkizozana katika kitu chochote hamjaelewana, farudduhu ila Allahi war rasuli, iko kitu iko muulizeni Mungu na muulizeni mtume.
Lakini Ustaz Shafi, mashehe wengi huwa wanaishia hapo, huko chini hawaendelee.
Hawaendi, ndo shida hiyo. Na juu hapa ya ayyuhalladhina amanu hawaifanyaje? Hawaisemi. Wanasema tu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri na chini wanaacha. Kumbe kitabu ya aya hii inawahusu waumini. Tunachosema alichokosea yeye, ameitoa aya kisha akaipeleka mahala sio pake. Kwa aya hii kutii mamlaka sio nafasi yake hii aya, ila Uislamu haujatukataza kutii nini mamlaka, zikiwa zile mamlaka hazitupigi vita katika nini dini yetu. Ila kwa aya hii Dr. Sule amekosea sana kuitumbukiza kule, sio mahala pake. Aya hii inahusiana na waumini. Nikupe hadithi ya Bwana Mtume Muhammad Mtume anasema man ataa amiri faqad ataani, atakayemtii amiri wangu huyo amenitii mimi.
sallallahu alaihi wasallam.
Amiri ni nani? Ni kiongozi anayefata mafundisho ya Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Huyu ndo kaingia katika aya hii, ndo anatiiwa.
Shafi, nimekuelewa vizuri sana.
Haujanielewa shehe?
Alhamdulillah, nimekuelewa vizuri sana.
Eh?
Nimekuelewa shehe.
Waman aswa na atakayemwasi amiri wangu mimi faqad aswani, ameniasi mimi. Amiri anayekusudiwa hapo, mamlaka yanayokusudiwa kwenye aya hii ni yale mamlaka ya mtu ambaye anafata Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo aya hii huyu bwana mkubwa alipoipeleka huku, tunamwambia sio mahala pake, usipindishe aya kwa maslahi unayoyahitaji wenyewe. Sisi hatujakataza kutii hizo mamlaka, lakini sio kwa aya hii. Manake umeisoma aya umepeleka sio mahala pake. Hii inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Tena inasema wa ulil amri minkum, na wale wenye amri wenye mamlaka katika nyinyi waumini.
Pause afu play tena.